Hello.
Hello.
Regan, habari gani?
Mzuri.
Haupo uko serious eh?
Yes.
Hebu tuambie nini ilitokea kwa hii kesi yako?
Sasa Gidi,
Kwa ufupi tu tafadhali eh?
mimi nilikuwa nimeoana na msichana kwa mwaka mmoja, tulikuwa tunaishi town.
Mm. Mhm.
Baada ya hapo nikaamua nimpeleke nyumbani, akaenda akakaa nyumbani, na mimi wakati nilikuwa bado niko town, nikapatana na msichana mwingine, tukaanza kukaa naye huko, tukaoana tena.
Mm. Mm. Ukaona na huyu msichana mwingine na yule umempeleka nyumbani.
Sasa huyo nyumbani after kujua ndio akakuja akaanza kuleta kisirani mahali nilikuwa na hivyo, ndo akaamua kuenda.
Mm. Mm. Hiyo ilifanyika lini?
Ilifanyika last year mwezi wa 11.
Last year November, exactly one year.
Yes.
Na sasa huyu ambaye ulimpata town huyo yuko wapi?
Yes. Yes. Tulikosana.
Mlikosana?
Yes.
Mlikosania nini?
Yeye alikuwa anajua tu niko na msichana mwenye nishapeleka nyumbani, lakini baada ya muda kidogo after huyu kuja kuleta vurugu, tukakaakaa kitu kama mwezi moja, na yeye akaamua tena akaanza kunicheza.
Mm. Mm.
Sasa venye nilijaribu kumwelezea mbona ananifanyia hivyo, akaniambia hata mimi nishaoa, niwachane na yeye.
Mm.
Hivyo ndo tulikosana kabisa.
Kwa hivyo ulikuwa mtaka yote ukosa yote, ulikosa yote.
Nilikosa yote Gidi.
Mm. Kwa hiyo muda wote unataka kuniambia hujapata mwanadada mwingine?
Yes. Gidi, sasa kupata unaweza pata, lakini ule wa kuoa ndio inaweza kuwa shida.
Mm. Kwa hivyo unaona yule wa kwanza ndiye alikuwa mzuri,
Ndio Gidi.
na huyu wa kwanza umesema mko naye na mtoto,
Tuko naye na mtoto.
huyu mtoto ako naye.
Yes.
Okay, na umefuatilia ukajua kwamba labda baada hajapata mwingine mwa bwana ama labda hajaolewa kwingine?
Nilikuwa nafuatilia, nasikia bado ako kwao.
Uh-huh. Umeongea, unaongea naye
Huwa tunaongea, lakini nikimwambia story ya kurudi huwa ananicheza tu.
hataki. Lazima ucheze kwa sababu wewe pia ulimcheza. Mm? Hii dunia ni tit for tat. Kwa nini ulimcheza?
Gidi, hata sielewi nini ilifanyika.
Hauelewi nini ilifanyika.
Ndio.
Haya, shikilia hapa kidogo basi, tumtafute tusikie wasemaje na tuone kama mtapatana eh?
Yes.
Haya, usikate simu tafadhali. Baada ya dakika 2 tunapigia mwanadada Bi Terry. Mwanaume anafaa kujiuliza maswali mengi sana unapo chezea mwanadada anakuacha, unachukua mwingine, alafu baadaye una regret eh? Hiyo ni swali ambalo nafaa kuangaziwa. Hello? Kwa sababu imefanyikia watu wengi sana, nyingi za patanisho ambazo huwa nazo. Hello Terry, habari ya asubuhi.
Yes. Niko mzima.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Ehe.
Si unajua Gidi na Ghost asubuhi.
Kai.
Nimekushtua eh?
Aki nimeshtuka sana Kai.
Usishtuke, usishtuke Terry eh?
Yes.
Sasa ni huyu jamaa ametutumia SMS anaitwa Regan. Regan, Regan unamjua?
Regan. Eh, namfahamu.
Yeye ametutumia SMS anatuambia vile alikufanyia makosa na anasema ilifanyika last year November.
Yes. Yes.
Sasa ametuuliza tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Amesemaje?
Amesema mlikuwa mnaishi pamoja town, alafu mkaelewana, sijui urudi nyumbani, akakupeleka nyumbani, yeye kubakia pale town, sijui akapata mwanadada mwingine, na ilikukasirisha sana, ukaenda mpaka mkavurugana, na baadaye ukaamua kumwachia maisha yake.
Yes. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa
Mimi niliamua kumwachia maisha yake, wacha akae na huyo mwanamke kwa sababu alimuona yeye ni wa maana sana kunishinda mimi.
na imagine after one month akaachana na huyo.
Ai, sidhani.
Oh, kwa hivyo huenda anatudanganya eh?
Huenda anawadanganya kwa sababu yeye kama angeachana na huyo mwanamke angenipigia simu mwenyewe na aniambie ni hivi na hivi, lakini bado wako na mahusiano na huyo msichana.
Ah, bado wako pamoja.
Kwa sababu vile nilitoka kwao hivyo nilikuwa mjamzito, lakini yeye hakujali hilo, sababu alikuwa na huyo mwingine.
Mm.
Sasa ni kama huyo mwingine alikuwa maana sana kunishinda mimi, na ili hali Kwa nimembebea mtoto wake.
Mhm.
Sasa wacha tu mimi nibaki na maisha yangu.
Uende kaa huyo amemwacha sasa na regret.
Sasa mbona na regret? Yako tu sawa kwa sababu alikuwa na huyo pia.
Regan,
Yes, Gidi.
unasikia vile Terry anakwambia?
Nasikia lakini
Umuongeleshe tafadhali.
hello.
Yes.
Mimi nilikuwa nataka kuambia huyo msichana tuliachana na yeye na nilikuwa nataka turudiane na wewe.
Wewe sijali. Wewe baki na huyo msichana.
Huyo tuliachana na yeye na mimi nilikuwa naomba tu turudiane na wewe kwa sababu hata huyo tulipatana tu na tukaachana hivyo hivyo. Nilikuwa naomba turudiane na wewe.
Sasa mliachana ni aje na wewe ulikuwa unampenda. Kwanza ukaconfess mbele yangu kuniambia ulikuwa unapenda huyo msichana zaidi kunishinda mimi. Hivyo ni vile wewe ulikuwa unaniambia. Sasa ni kitu gani unataka?
Najua nakubali makosa, nilikosa, lakini naomba unisamehe na turudiane.
Siwezi kusamea Regan. Ni vitu mingi umenifanyia by the way zinaumiza. Wewe unajua vile umenitesa kwa maisha yangu saa hizi. Mimi nilimove on, niko na mwanaume mwingine.
Aya.
Mimi nilimove on. Sasa mimi sitarudi nyuma. Sasa nitafanya aje? Niachane na huyu nirudi kwako.
Inafaa tu urudiane na mimi kwa sababu wewe uko na mtoto wangu na mimi ndio baba ya mtoto wako.
Haijalishi, pia yeye alikubali kuwa baba ya mtoto. Wewe ulikataa kufanya majukumu ya mtoto. Sasa huyu alichukua majukumu ya mtoto.
Gidi, nilikuwa naomba unisaidie tafadhali.
Sasa si mimi nimekupatia nafasi uongee na Terry, si yeye tayari nimekusaidia. Kwa sababu labda Terry angeshika simu yako, lakini kwa sababu anaheshima kwetu akashika simu yetu.
Sana.
Kwa hivyo mimi nimekupatia nafasi ujitetee, na Terry amekwambia, Terry tayari amekwambia wazi yeye ako kwa ndoa nyingine, na huyo mzee ambako naye amekubali mtoto ambaye wewe ulikataa.
Hapana Gidi, sikukataa na sidhani kama ashaingia kwa ndoa ingine, kwa sababu mimi huwa napigia hata ndugu yake simu, tunaongea, ananiambia tu ako nyumbani. Sasa akiniambia saa hii ashaingia kwa ndoa ingine, hapo ananishangaza sana.
Lakini si yeye mwenyewe ndiye amesema. Sasa wewe utasikiza mandugu zake ama utamsikiza Terry mwenyewe? Terry, hebu mwambie ukweli wa mambo basi.
Kwa ndoa nyingine. Siwezi mdanganya hapo.
Uko kwa ndoa nyingine.
Niko kwa sababu sasa yeye alikataa kushughulikia mtoto. Mimi ningefanya aje? Na mimi siko kazi kwa sababu nilikuwa na mtoto. Na yeye akakataa kunisaidia, mimi nikabaki hapo hivyo. Sasa nikaanza kusaidiwa nyumbani na wazazi, nikaona mwanaume mwingine akakuja akanipenda. Ikawa nimetoka nimeenda kukaa na yeye. Sasa yeye anasaidia mtoto.
Lakini mbona nashuku ni kama uko kwa ndoa nyingine?
Unajua yeye anaweza shuku kwa sababu alikuwa ananipenda na hawezi jua kama naweza fanya kitu kama hiyo, na hajui kama nimeshaamua.
Kwa hivyo huo ndio msimamo wako wa mwisho, hakuna vile unaweza toka kwa hiyo ndoa urudi kwa ndoa nyingine.
Siwezi toka. Lakini si yeye aoe huyo sasa warudiane waendelee na maisha.
Regan, unauliza kwa nini usioe huyu mwingine?
Gidi, hapo itakuwa ngumu kwa sababu huyo hata tulishaachana, nikamwambia nisharudiana na ule wa kwanza. Sasa itakuwaje tena nirudi kwake nianze kumwelezea vitu kama hivi?
Sasa wewe unafaa kuregret ulifanya makosa,
Yes.
na labda ulearn lesson kutokana na hii tukio ambayo unashuhudia, na labda next time ukipata mwingine umpende na usifanye hiyo kitu ambayo ulifanyia Terry, eh?
Yes. Yes. Okay.
Kwa sababu Terry naye anasema yeye tayari ako kwa ndoa nyingine.
Bwana Gidi.
Yes, Terry.
Yes. Nimetaka, unajua Regan yeye si mwanaume ako na msimamo. Sasa yeye usipomshtua kwa maisha yake haita akashtuka. Unaona? Sasa yeye usipomfanyia kitu yenye itamuumiza roho yake haita akakuwa satisfied. Lakini sasa juu ya hiyo story yote Ndio niko na mwanaume lakini bado sijaenda kwa ndoa, niko nyumbani. Lakini sasa mostly huwa nampimia kuwa nimeoleka, niona atamake uamuzi gani kuniambia nini.
Ah, kwa hivyo huku tuna ka boyfriend
Niko tu na ka boyfriend but kananijali.
anakujali eh?
Kananijali sana na mtoto wangu.
Anakujali na mpaka mtoto.
Wewe
Kwa hivyo kuna nafasi, kuna uwezekano kwamba huenda labda unaweza achana na huyo boyfriend na urudiane na bwana Regan.
akiwa serious na maisha aniambie Terry, nimeamua kufanya hivi kufanya hivi, mimi niko sawa, lakini akuja nyumbani aniombe msamaha mbele ya wazazi wangu, mimi nitakuja hapo.
Ah, Regan, roho yako imerudi sasa.
Bwana Gidi, nakwambia roho bana imerudi bana. Kuna vitu ilikuwa imeanza kunikata bwana Gidi bana.
Na ukuwe serious ndugu yangu bana.
Lakini sasa niko sawa.
Kitu ulifanya makosa kubwa sana. Kwa hivyo Terry anakupatia nafasi, enda kwao na uongee, muongee, wewe utubu na utoe, useme yote ambayo ilifanyika na vile umebadilika, na huenda kuna nafasi unaweza kurudiana na Terry, lakini kwa sasa Terry jua kwamba ako na boyfriend eh?
Yes. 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 Yeah.
Na huyo boyfriend sasa hivi akimpeleka mbio hautapata nafasi ndugu yangu.
Yes. Gidi, nataka tu niharakishe hata ikiwezekana hii wiki yenye tunaanza.
Okay. Na ikiwa mutapatana na mkubaliane kwamba mnarudiana, tafadhali jambo la kwanza mnafaa kufanya ni kuenda VCT mpimwe.
Yes.
Mnanipata?
Nakupata Gidi.
Mpimwe nyinyi wote ikiwa mtakubaliana kwamba mnarudiana.
Yes. Aha.
Ni sawa?
Sawa bwana Gidi.
Haya, hebu ambia Terry maneno ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali.
Okay, Terry.
Yes.
Mimi naongea kutoka kwa roho yangu. Mimi nilikuwa nakupenda na bado nakupenda. Na sitawahi kucheza tena. Ni hayo tu.
Okay. Haya Terry,
Yes.
hebu ambia Regan maneno ya mwisho tukimalizia.
Okay, Rick.
Yes.
Mi bora kama umeamua kurudiana na mimi na umeamua kufocus mbele, iko sawa na mimi.
Yes.
Bora tu utujali sisi hapa, mimi na mtoto, sisi tuko sawa na wewe. But jua nakupenda kama baba mtoto wangu.
Sasa asante.
Haya, Regan, roho imerudi, wewe kuwa serious ndugu yangu. Piga panga hiyo safari uende kwa kina Terry na hayo mengine mmalizie kama familia, sawa?
Okay, sawa bwana Gidi.
Haya, Terry.
Alafu Gidi.
Ngoja kidogo Regan. Unajua usiende mbio, naongea na Terry. Terry,
Yes.
nakushukuru sana kwa kushika simu yetu na nawatakia kila laheri ikiwa mtaweza kurudiana, lakini tilia manani kwamba mpimwe kwanza. Sawa?
Sawa.
Haya, asante sana na muwe na siku njema.